Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
E bwana, wanasemaga kwamba mambo ni mengi muda mchache, yaani kadri unavyozidi kufanya vitu vyako vitu vinazidi kuwa vingi, afu kicheki time kama design fulani hivi inaenda. E bwana, sio poa. Ni follow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kunifollow mimi hapa, na kitu msingi zaidi na zaidi ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada hapo itakuja kengele nao unabonyeza mara moja. Kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line kunako social networks mbalimbali ama mitandao mbalimbali ya kijamii. E bana, design fulani hivi kama maneno yalikuwa yamesambaa na kuanza kutembea katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii hususan pale Instagram na issue kama zile pale. Tuliweza kuona video ambayo inasambaa sana inamhusisha bidada Official Llynn na bidada ambaye ni mrembo kutoka pale nchini Kenya ambaye anatoka na mchizi ambaye anafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava, anamaanisha Chibudi Chibudenga, toto la Kimanyema, Diamond Plutnumz himself, ndivyo anavyojiita yeye. Sasa video hiyo hapo ya Official Llynn ilikuwa ikimuonesha design fulani hivi kama anajiachia ama amejirekodi kama anasikiliza mziki na issue kama zile pale, na hii ni mara baada ya kusikika kwamba Diamond na Tanasha wameachana, afu video ile pale Official Llynn alikuwa kama kitandani ambapo Tanasha Donna aliweza pia kujirekodi ama kupiga picha kwenye kitanda hicho hapo. Lakini ukiangalia vizuri hicho kitanda ni ambacho Official Llynn alijirekodia video, na hapo hapo tukaona tena Tanasha akapiga nacho picha. So ikawa kama design fulani hiyo video ya Official Llynn ikawa na trend na kusema kwamba mambo yameshavurugika hapo, Official Llynn yuko kitandani kwa Mondi. Kwa hiyo sasa Mondi yuko na Official Llynn na Tanasha Donna tayari ameisha achana naye. Hivyo ndivyo maneno yalivyokuwa yakisambaa na video ile pale. Lakini katika ukurasa wa Instagram wa Bidada Tanasha Donna na kuambiaje, lesson of the day, don't believe everything you read or hear, yani akimaanisha kwamba somo la siku, usiamini kila kitu ambacho unakisoma ama unakisikia, huku akiweka emoji ya kutoa ulimi nje na love na watu wawili wakipendana. Katika posti hiyo hapo alijiposti yeye akiwa na Diamond sehemu ama akiwa kwenye gari na akamtag Diamond Plutnumz love, na chini ya comment section tukamwona Diamond naye akaeka love love emoji afu akasema wajaribu lingine. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa ni jibu tosha ama ni kitu tosha kabisa kwamba yule bidada ambaye ana wataka kuharibia ama anataka kuharibia Diamond na Tanasha Donna, ambaye kifupi ni Official Llynn, design fulani kama anatengeneza kiki na issue kama zile pale. Lakini kitu kingine ambacho kiliweza kupop up ni hii mara baada pia Official Llynn kuonekana ama akizungumza kuhusiana na mchongo mzima wa mara yake ya mwisho kuhongwa nyumba, yani Official Llynn ya mara yake ya mwisho ni alihongwa nyumba, lakini watu pia wakawa wanasema kama design fulani kama ni Mondi hivi ameweza kufanya hicho kitu. E bana, hicho ndio kitu ambacho kimeweza kupop up. Mwenyewe unaweza ukatupisha comment yako chini ya video hii hapa. Unamuonaje bidada Official Llynn amekosa kitu cha kufanya mpaka ameamua kufanya hivyo, kuingilia mapenzi ya watu na kutaka kuharibu, ama yuko sawa, ama Diamond Plutnumz na Tanasha wameshaachana kweli kweli? Hicho ndo kitu ambacho kina pop up na comment headline. Usite kutupisha comment yako, kugonga like, kushare video na rafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Hicho ndo kitu ambacho kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, zinatumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Thanks for the love and support this day. You know, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye.